Asifiwe mpendwa popote pale ulipo. Mimi ni mchungaji James Lubadanja, ni chaplain katika chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT. Ni kukaribishe katika mazungumzo haya ambayo yanaweza kuwa ya msingi na ya baraka sana katika maisha yako popote pale ulipo. Unaweza ukawa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, lakini mahali popote pale ulipo, kwa huu muda mfupi ambao utafuatiliana nasi, kuna kitu Mungu atakubariki. Nina dada anaitwa Elizabeth, nina kaka anaitwa Hilary, na watasema karia zao. Sasa nikaribishe dada aanze kujitambulisha na baadaye kaka atajitambulisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Elizabeth Marcel. Nipo mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Ardhi na nasoma kozi ya Bachelor of Science in Environmental Laboratory Science and Technology.
Amen, asante sana. Karibu kaka ujitambulishe.
Asante. Jina langu ni Hilary Godson na kwa taaluma mimi ni mhasibu, zaidi ni msharika wa CCT hapa UDSM, lakini pia ni alumni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Mlimani.
Asante sana. Katika kitabu cha Zaburi ya 124 mstari wa kwanza inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Daudi anajaribu kuonyesha mazingira magumu ambayo wameyapitia, lakini katika kuvuka kwenye hilo eneo ni kwamba Daudi analitazamisha taifa lione ya kwamba yuko Mungu aliyewavusha, aliyewapigania, na asiweko mtu yoyote wa kujidai labda kwa sababu ya teknolojia ya wakati ule, labda kwa sababu ya usomi, kwa sababu ya pesa au hekima. Daudi anachokiona anasema, kama singelikuwa Bwana, Israeli naseme sasa. Sasa nina waheshimiwa hawa wawili. Elizabeth yuko mahali hapa, umekwisha kujitambulisha. Elizabeth, katika maisha yako, msikilizaji angependa kusikia kuna mahali ambapo anaweza kuwa anapitia pagumu, anajiona kwamba yeye ni mtu ambaye Mungu hamsikii, Mungu hamjali, inawezekana hata Mungu hayupo. Je, kuna eneo ambalo unakumbuka Mungu amekuvusha, Mungu amekupigania, na hata unapotazama unasema kweli nimemuona Bwana, nakiri Mungu yupo? Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kusema kwamba siku zote Mungu yuko upande wetu. Ninakiri kwamba Mungu siku zote kweli yupo. Sio kwamba pale tunapopitia shida huwa kweli inafikia hatua unaona kwamba haiwezekani tena. Inafikia hatua unasema kwamba mpaka hatua nilipofikia kweli Mungu hayupo. Lakini binafsi nimeona ukuu wa Mungu katika maisha yangu. Na nianze kwa ushuhuda mfupi kuhusu historia ya mama yangu mzazi. Anakumbuka ilikuwa mwaka 2020 nikiwa kidato cha tatu. Mama yangu aliugua na alipelekwa hospitali ya rufaa ya Haydom, Haydom Lutheran Hospital. Na huko hospitali baada ya kuchukuliwa vipimo aligundulika kuwa ana ugonjwa wa kifua kikuu na walisema ni TB ya mifupa. Sasa baada ya vipimo kuendelea alibaki kwa ajili ya matibabu kwa muda fulani, lakini baadaye akawa amerudi nyumbani. Na baada ya hapo huo ugonjwa ulimsumbua kidogo, maana yake ni maji yalikuwa yamejaa kifuani pamoja na kwenye mapafu. Yes, lakini sasa alikuwa akirudi mara kwa mara hospitali kwa sababu ya kwenda kutolewa yale maji. So ilifikia hatua alikuwa anakaa kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu, anarudi hospitali kwa sababu ya kwenda kutolewa yale maji.
kwenye mapafu pamoja na kifuani, na alikuwa anaingiziwa mirija mapafuni pamoja na kifuani ili kuweza kuyavuta yale maji. Yes. Na haitoshi, baada ya hapo alilazwa kwa muda wiki zisizopungua 3. Alilazwa wiki 3 hospitali na alikuwa akiumwa sana. Na binafsi niliona kwamba mpaka hatua ilipofikia, basi kwa kweli hatuzani kama huyu mama atarudi akiwa mzima. Na familia kama familia kwa ujumla tulikuwa tumekata tamaa, tukaona kwamba kweli kwa ugonjwa huu ambao kweli umemfikia mama yetu kwa sasa, hatuzani kama endapo kweli atarudi kama hali aliyokuwa nayo mwanzo. Baada ya hapo aliendelea kupata matibabu, lakini jinsi ambavyo Mungu ni mkuu na wa ajabu katika maisha yetu, bado nasema kwamba Mungu yuko upande wetu. Mama yetu alipata matibabu, lakini alirudi nyumbani baada ya hizo wiki 3, aliruhusiwa kuja nyumbani, akaendelea kutumia dozi, na baada ya hapo alipona. Na ndugu mtazamaji, niseme kwamba kweli pale unapoona kwamba haiwezekani au pale unapokata tamaa na kuvunjika moyo, kumbuka kwamba yupo Mungu ambaye anasubiri aone kweli unamtumikia, kweli una uvumilivu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na niseme kwamba kweli Mungu yupo na Mungu yuko upande wetu siku zote.
Amen. Elizabeth, kuna mtu anakusikiliza.
Yes.
Yeye anaamini kwenye vile vyombo au teknolojia iliyotumika kumtibu mama. Kwani Mungu yuko sehemu gani hapo? Kwa sababu kuna sindano, kuna ultrasound, kuna EEG, sijui scan au wanaangalia hizo mashine na hao wataalamu. Sasa Mungu yuko sehemu gani? Wewe unamuona wapi hapo Mungu?
Asante.
Na labda CPK unaweza ukatusaidia katika eneo hilo, lakini karibu kama kuna au ungependa.
Okay, ningependa yeye aseme kidogo.
Niseme.
Yes.
Yes, yani watu wanawahi kuiona teknolojia na Mungu anawekwa pembeni. Karibu Hilary.
Asante baba mchungaji. Kitu ambacho naweza kukisema, hawa matabibu, wataalamu wa afya, madaktari, wao hutibu, lakini kazi ya uponyaji hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi ambao ni waamini, Biblia Takatifu inatuambia Mungu alituumba kwa mfano wake. Na hata tukisema katika hali ya usomi kutaka kurudi kujua source, nadhani structure ambayo say engineer ameifanya, yule engineer ndio anayejua vyema ametengenezaje ile structure. Kwa hiyo vivyo hivyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayejua haswa namna ambavyo sisi binadamu tuna operate. Kwa hiyo sindano, mashine hizi ni nyenzo tu ambazo zinamsaidia binadamu kutibu, lakini kazi ya uponyaji hiyo ni ya Mungu. Na nadhani hata katika ushuhuda ambao tumeusikia tunaona ya kwamba wakati watu wa karibu walikuwa wameshapoteza tumaini, tumaini hilo lilirudishwa na yeye aliyemponya.
Wow. Wewe katika maisha yako kuna eneo ambalo nakumbuka kwamba nilipita kwenye eneo fulani au jambo fulani, kweli ninapotazama ni Mungu.
Baba, mimi yangu ni mengi na nadhani nikisema tuyaanze kuyasema yote, pengine tunaweza tusimalize, kwa sababu kwa ufupi mimi maisha yangu yote ni ushuhuda. Kila hatua ambayo nimepita katika maisha yangu, nikiangalia nyuma nayaona matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Kwa wale wanaotutazama vyema zaidi leo ningependa kuongea na vijana, kwa sababu Kwa wakati huu yapo mambo mengi ambayo yamebadilika na yanaendelea kubadilika, lakini dhana zinazojengwa pia kwa vijana zimekuwa ni dhana ambazo pengine ni za kukatisha tamaa. Katika utambulisho wangu hapa awali, baba, nilisema mimi nimepita chuo kikuu Mlimani, na ilikuwa ni kwa kusudi ili kwa wengine wote ambao wako hapa na hata sehemu zingine, nadhani ushuhuda huu utaenda kupanda mbegu katika kile wanachokiamini.
Ndio.
Mimi nimelelewa katika familia ya kawaida. Mama yangu ni mwalimu by profession na yeye alisha staafu, na baba yangu yeye pia alisha staafu, naye alikuwa ni muongoza wageni, nadhani kwa Kiingereza wanaitaga tour guide.
Ndio. Huyu mama labda alikuwa mwalimu wa maprofesa au madokta, ni mwalimu wa kitu gani?
Tena yeye alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo nimemuona tangu akianza kufundisha, na neema ya Bwana ilitembea katika familia mpaka muda ambapo kidogo alipata na nafasi ya uongozi kuwa mwalimu mkuu.
Okay.
Lakini nimekuwa nikimuona akiwa mwalimu si tu kule shuleni lakini hata nyumbani. Na vivyo hivyo mzee naye alikuwa ni muongoza wageni. Na siku zote katika kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakiniasa ni kwamba hakuna urithi mkubwa zaidi ambao wangeweza kunipa zaidi ya elimu. Na siku hizi baba, nitakwambia huko mtaani kuna maneno vijana wanasema ya kwamba unapopita ukamaliza chuo umeshapata vyeti, shida sasa ni kukibadilisha kile cheti kuwa fedha.
Kuwa fedha, okay.
Na mimi leo hii nachoweza kusema ni kwamba unapoamini bila kutetereka. Mimi katika mistari ambayo nilikuwa naipenda katika Biblia ni ile ya Wafilipi 4:13, na nadhani ile ilikuwa ni kama mantra yangu ya kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo mambo yote, mambo yote, na halikuwepo moja ambalo kusema hili litakuwa ni la utofauti.
Ninayaweza mambo yote. Ndio.
Kwa hivyo nimesoma degree yangu ya kwanza hapa Mlimani, na wakati nasoma baba, sikuwa nafahamu ya kwamba maisha yangu yatakuwaje baada ya mimi kumaliza ile degree.
Ndio.
Lakini siku zote nilipokuwa nikiongea na mtu yoyote kumwambia namna ambavyo nayaona maisha yangu, nilikuwa namwambia kabisa kwamba nikimaliza shule nitasoma kitu hiki, natamani kufanya kazi sehemu fulani. Na nikisema sehemu fulani baba, ilikuwa ni to the detail ya taasisi husika. Nilichokuwa nakifanya ni kuendelea kuamini na kuiweka hiyo katika maombi kabla hata ya hicho kuwa. Tulipofika mwaka wa tatu, ilikuwa mwezi wa 7, wakati tunakaribia pengine kama mwezi mmoja ama miwili kabla ya kuhitimu, tulikuwa tumeanza kufanya maombi kwenye taasisi fulani kadhaa. Hizi zilikuwa ni taasisi za ukaguzi wa mahesabu.
Ndio.
Lakini katika hizo taasisi kadhaa, mojawapo ni ile ambayo nilikuwa nasema pale ndipo nitakapoenda kufanya kazi.
Okay.
Na wakati tunaenda kuomba, by then matokeo yangu nilikuwa na matokeo tu mpaka ya semester ya kwanza ya mwaka wangu wa tatu. Kwa hata matokeo mitihani ya semester ya pili nilikuwa bado sijaifanya.
Ulikuwa okay.
Na zoezi zima la usahili lilikuwa linachukua, ilikuwa ni mchakato wa kama usahili mitatu tofauti. Maana wa kwanza ilikuwa tunaenda tutafanya mtihani ambao ulikuwa ni wa kuandika, lakini wa pili ulikuwa mnaenda mna ndani ya jopo la watahiniwa kadhaa mnapewa activities fulani ambazo kulikuwa kuna wale interviewers wanaangalia namna mnavyofanya.
Mm.
Alafu ile ya tatu kabisa ndio ulikuwa unaenda kukutana na mabosi wakubwa wa hiyo taasisi nao wakusikilize na kukupitisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifanya hatua ya kwanza, na tulikuwa wengi baba. Lakini baada ya ile hatua ya kwanza tukaenda, mchujo ukaanza sasa kupita.
Ndio.
Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba katika kila hatua, hatua ya kwanza ile majina yaliyobaki langu lilikuwemo.
Okay.
Hatua ya pili majina yaliyobaki langu lilikuwemo.
Mm.
Na hatua ya tatu majina yaliyokuwepo langu lilikuwemo.
Wow.
Tukafanya ule usahili, na wiki ya mwisho nikiwa niko katika mitihani yangu ya mwisho nikapigiwa kwenda kuchukua ofa ya kazi.
Mm. Mm. Wow.
Nilipopokea ile barua nilimshangaa Mungu Baba, kwa sababu kwanza sikuwa nimemaliza mitihani yangu ya semester ya mwisho.
Mm. Ndio.
Yaani hata matokeo ya kwamba sasa kidogo na hofu ikataka kuanza kuingia kwamba ehe, itakuwaje hapa labda ukifeli mtihani hata mmoja. Lakini nikasema hapana, hofu kaa mbali na mimi.
Mm.
Mungu aliyenishika mkono all this far, nilisoma mpaka semester ya kwanza ya mwaka wa tatu, wala SAP sikuifahamu.
Ndio.
Na sisemi kwamba kusap ni vibaya, kwa sababu nilikuwa na marafiki ambao walisap na tulikuwa tunawaambia
Elizabeth, umeshaanza kusikia neno kusabu?
Yes.
Okay.
Lakini na imani Elizabeth yeye anamshika elimu vizuri,
Haya.
Amen.
lakini ni changamoto zile ambazo wengine pia walizipitia. Lakini baada ya kupata ile barua nikaiangalia, nikaambiwa kama umekubaliana tena. Sasa pale umetoka kuwa mwanafunzi, unapewa mkataba, unapewa vipengele vyote, unaambiwa kama kiko sawa tafadhali sign, alafu
Mm. Turekebishe.
kama kuna cha kurekebisha turekebishe. Auto vile kusema hichi ni nini, nikamwambia naombeni niende nao nyumbani, alafu nitauleta huu mkataba kesho.
Ulikuwa umeshaona mshahara tayari?
Ulikuwa pale baba. Ulikuwa pale.
Ndio.
Kwa hivyo nikachukua ile barua, nikafika nyumbani, nikamweleza mama, nilimwonyesha mama yangu, yeye alikuwa na ndiye alitufundisha pia katika kuenenda katika maisha ya Ukristo.
Mm.
Yeye tangu tumeanza kuwa vijana ambao tunauelewa, ni mama ambaye amekuwa ni muombaji.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata wakati anatupa anasema nenda kamshukuru Mungu.
Mm.
Tena akaniita akaniambia ushuhuda, akasema Mungu alisema na mimi.
Oh.
Sema sikukwambia, kwa sababu katika taarifa niliyopewa kampuni yako hiyo hiyo uliokuwa unahitaji ndio ambayo na mimi nilionyeshwa.
Mm.
Lakini nilionyeshwa kituo chako cha kazi hakikuwa Dar es Salaam. Sikutaka kukwambia. Nenda katoe shukrani.
Mama alijua, alikuwa amekaa kwenye maombi, amemuuliza Mungu juu ya maisha ya mwanaye na Mungu akamuonyesha, akanyamaza.
Kabisa.
Oh, kuna kitu hapa cha kujifunza, maana wakati mwingine Mungu anakuonyesha vitu alafu unaanza, Bwana amesema na mimi kesho nitakuwa hivi. Okay. Mm.
Kwa hivyo baba, baada ya hapo nili sign ule mkataba, nikaurudisha, nikarudi, ilibidi nije nimalize mitihani.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja na nakumbuka mtihani wangu wa mwisho niliomaliza ilikuwa siku ya Alhamisi. Mimi Jumatatu niliripoti kazini.
Oh my.
Yaani nilimaliza mtihani wa mwisho Alhamisi, nilipumzika tu nyumbani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Mm. Mm.
Jumatatu nilienda kuripoti kazini. Na katika group zima nadhani baadaye walivyokuja kujoin watu wengine, ile group lilikuwa lina watu takriban 30.
Mm.
Lakini katika wale 30 kuna wanne, mimi miongoni mwao. Tulichoambiwa ni kwamba ilibidi tuwape mikataba ya mapema kwa sababu kuna kampuni zingine zinazofanana na hizi ambazo mlikuwa mmeenda kuomba kazi, hatukutaka muende huko.
Okay.
Kwa hiyo tulipata ile neema ya kuwepo pale mapema zaidi ya watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi katika maisha yangu yote, na hata nikiwa naongea na vijana kwenye kuwatia moyo, mimi hicho ni kitu ambacho nakiona ni kikubwa mno kuwahi kutokea.
Mm. Mm.
Fact kwamba nilipata kazi sijamaliza, sijapata hata matokeo yangu ya mwisho.
Ndio.
Fact kwamba nilipata kazi sikuwahi kukaa nyumbani.
Mm.
Yaani mimi nilisema ni neema kubwa sana na Mungu kiukweli ananipenda. Sasa nilichokuwa najaribu kusema kwa vijana ni kwamba kama awali nilivyosema kwamba Mungu aliyetuumba ndiye anayetujua zaidi.
Mm.
Anatujua yeye anaye sirini, yeye ajuaye sirini.
Mm.
Yeye ndiye ambaye anajua destiny yetu ni nini.
Ndio.
Kwa hivyo kwa wakati wote, na mimi nadhani katika maneno ambayo mama alikuwa anasema, akisema watu lakini siku hizi mtaani wanasema kwamba kazi mpaka connection, ujue mtu.
Mm.
Nyie wanangu, connection yenu ni Yesu.
Amen. Amen.
Na siku zote alikuwa anasema usikubali kusema kwamba utaenda sehemu fulani fulani atafanya. Hapana, utaenda sehemu fulani useme kuna mtu unamfahamu.
Mm.
Wewe unamfahamu Yesu.
Mm.
Yesu ndiye atakaenda kukutambulisha kwa watu ambao wewe huwajui.
Ndio.
Na hiyo kiukweli ndio historia ya maisha yangu, kwa sababu nilipopita kule kazini hakukuwa na mtu mmoja ninayemfahamu. Lakini ukikaa nyuma pale ambapo nilitamani kwenda kufanya kazi, ndipo hapo nilipoenda kuanzia kazi.
Mm.
Na baada ya hapo katika maisha yangu ya kazi, lakini hata baadaye katika maisha yangu ya kujitegemea kama kijana, nadhani ni neema niliyopata kutoka kwa Mungu. Mahusiano ambayo nimeyatengeneza, whether ni ya kikazi, marafiki, mimi naamini ni watu ambao Mungu amewaruhusu katika maisha yangu, kwa sababu kwa wengi wao sikupelekwa kushikwa mkono kwamba huyu mtoto wa fulani. Mkumbuke mapema nilisema mama yangu alikuwa ni mwalimu, baba yangu ni mwongoza watalii wageni.
Mm. Ndio. Wageni. Mm.
Hakuna sehemu nilienda kugonga. Niki flashback kidogo, nikiwa kidato cha tatu, kuna mtu aliniambia sasa hii kozi unazosoma wewe kazi hazipo sana.
Mm.
Kwa hivyo wewe endelea tu ufanye vizuri, angalau kama utashindwa kuchomoa chomoa huko mbeleni mambo ya mkopo na nini, uende hata jeshini. Na mimi nilisema niko tayari kwa ambacho Mungu ameniandalia mbele yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ule ulikuwa ni mpango wa Mungu ningeuitika.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilipita hapa hapa mlimani katika majina ya watu ambao walitoka wakapata basari ile ya mkopo, mimi nilinufaika, nikapita nikasoma ile miaka mitatu.
Mm.
Na hiyo ndio hadithi yangu baba.
Hila, umeshamaliza kulipia mkopo?
Nimeshamaliza.
Okay, sawa.
Nimeshamaliza baba. Naam.
Elizabeth, umepokea mkopo?
Yes, nimepokea.
Wewe sasa umeanza kukopa.
Nimeanza.
Sawa. Mimi kuna kitu kikubwa ambacho nimekisikia, na kwa sababu tumekutana na siku ya leo na kuna utangulizi huu ambao tumeanza, mimi natamani msikilizaji huyu ambaye ataendelea kutufuatilia, kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja, tutazungumza na lakini kwa kuanza tumeanza kumsikia Elizabeth akizungumza juu ya namna ambavyo Mungu anaweza hata wakati ule ambao umekata tamaa, unamuwazia mtu alivyougua. Ninaamini unaweza ukawa na mtu unamfahamu ameugua kwa muda mrefu, hata pesa zimekosa, NHIF au medical cover imefika mahali imegonga mwamba, imeisha kabisa, inasoma sufuri, wanakwambia sasa labda ni cash. Lakini kitu ambacho ninakiamini ni kwamba katika situation ulio nayo ni kwamba Mungu yupo. Daudi alichokisema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi Israeli, na aseme sasa. Najua Hilary utakuwa na mambo mengi ya kuendelea kuzungumza, vijana watakungoja wasikilize. Elizabeth pia na mambo ya kushare. Ninachotamani kusema tu kwa leo Tutaishia mahali hapa. Niwakaribishe watazamaji wetu wakati unaokuja. Kuna mengi ya ndani makubwa ambayo tutakwenda kuyasikia, na ninaamini ya kwamba Mungu amekusudia kubadilisha maisha yako, kubadilisha maisha yangu katika kiwango cha kipekee. Nikukaribishe uendelee kufuatana nasi. Elizabeth, una kitu cha mwisho cha kuagana na wapendwa wetu kwa siku ya leo? Na pia Hilary.
Asante. Ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo ningependa kuhitimisha kwa kusema kwamba siku zote katika maisha yako jaribu kumtegemea na kumwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili pale unapoona kwamba hauwezi au pale unapofikia hatua kwamba kwa akili ya kibinadamu sasa umeshindwa, Mungu yeye asimame aweze kusema na wewe. Lakini pale tu utakapotegemea akili zako mwenyewe, kweli Mungu atakaa mbali na wewe. Lakini utakapomtegemea Mungu na utakapoona kwamba bila Mungu mimi siwezi, hapo ndo Mungu atakaposimama na kukutetea katika maisha yako. Asante.
Amina, asante sana. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Israeli na sema sasa.
Karibu kwa neno la kutuaga.
Baba, mimi kubwa kwa watazamaji, nachoweza kusema ni kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Haijalishi hapo ulipo, nini unapitia. Tukumbuke katika hali yoyote ile ambayo unapitia, iwe ni ya furaha sana, mkumbuke Mungu. Iwe ni katika hali ambayo unajihisi uko chini sana, mkumbuke Mungu, na zaidi kumbuka ya kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo umetufuatilia, ni kukaribishe kwa kipindi kingine au episode nyingine ambayo naamini Mungu atakupeleka hatua nyingine, na Mungu wa mbinguni amekusudia kutenda makuu. Nikukaribishe, liko jambo ambalo Mungu amekusudia hata katika maisha yako. Kama sio Bwana utapambana, utapata shida, lakini Mungu akiwa na nafasi maishani mwako utasimulia matendo makuu ya Bwana. Hii haimaanishi hautateseka, hautapata changamoto, lakini katika hizo hizo changamoto ambazo hata Daudi alizipitia, lakini aliona mkono wa Bwana. Kuna mgonjwa unatusikia, unatuona, unatufuatilia. Kuna mtu anatafuta kazi, kuna mtu yuko shule, yeye dada hapa ndo ameanza masomo. Kuna mtu anataka kuanza huduma, kuna mtu anataka kuanza kitu fulani. Unamwamini Mungu. Kama si Bwana, Israeli naseme sasa. Na sisi tunasema kama sio Bwana katika maisha yetu, nasi tushuhudie leo, na tunamshuhudia huyu Yesu ametenda mambo makuu. Karibu next time, hivi karibuni tunakurudia tena kwa kipindi kingine. Bye bye. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Amen.